Ile kazi Mungu aliyokupa unaendelea kufanya
That job that God assigned to you, do you continue doing that?
au umeacha
Or you stopped?
au umeshazoea?
Or you are now getting used to?
Kwa sababu naona umezoea sasa hivi, hata akikwambia unaambia hamna shida, nitafanya baadaye.
Now you're used to, even God tell you, do it now, you say, I'll do it later.
Mwanangu, nimekuita uwe muombaji,
My son, I've called you to become the intercessor.
omba. Mwambia Mungu hamna shida, niko tayari kabisa, niko tayari, lakini nitaanza wiki ijayo.
Pray, intercede. You say, no problem. You say, I am ready, but I'll start next week.
Mungu akitaka uombe kesho angekwambia kesho.
If God wants you to pray tomorrow, He'll ask you tomorrow.
Mungu akitaka utoe sadaka kesho angekwambia kesho.
If God wants you to give an offering tomorrow, He'll tell you tomorrow.
Mungu akitaka usimame na kumtii kesho angekuja kesho.
If God wants you to stand and obey Him today, tomorrow, He'll tell you, He'll come tomorrow.
Any delayed obedience is equal to disobedience.
Kila utii uliochelewa unafanana na kutokutii.
Any half obedience is equal to disobedience.
Kila utii nusu, hiyo sio utii.
Yale Mungu aliyokuagiza ufanye unafanya?
Do you do what God ordered you to do?
Au umeshasahau?
Or you have forgotten?
Au unafanya kistaarabu?
Or you are doing it like a civilized person?
Au umeridhika sasa?
Or you are now satisfied?
Ukijisikia unafanya, usipojisikia unafanya, au usipojisikia ufanyi.
When you feel like doing, you do. You don't feel like you don't do. Or you don't feel like you don't do.
Nikisikia kuhubiri nakuja, nisipojisikia nakaa ofisini nakula viepe.
If I feel to preach, I come. When I don't feel like, I stay in the office eating chips.
Alafu hii bwana ni ajabu sana.
And this is so strange.
Na hii ndio ya washirika.
And this is for members.
Wao wameachaga siku nyingi vitu Mungu alivyowaambia,
They stopped a long time ago, things God told them.
lakini hawataki sisi tuache.
But they don't like us to stop.
Wewe mbona umeacha maombi?
Why have you stopped the prayers?
Na leo ungekuja hapo ukasema mtumishi leo amesema aje, ungejisikiaje?
And today you will come here and say, minister says it's not coming.
Yani.
How would you feel? You say, guy, guy, guy.
Nimetoka Mbagala yote yani.
I've come all the way from Mbagala.
Yani. Nimetoka Moshi mimi yani.
I've come from Moshi.
Wewe mbona umeacha yale Mungu aliyokuambia ufanye?
Why have you stopped what God is asking you to do?
If you take what we call spiritual checkup, go back and check yourself. Are you doing what the Lord instructs you to do?
Kama ukifanya uchunguzi wa roho, wa kiroho, je, wewe ujiangalie mwenyewe, je, unafanya kile kitu Mungu alikuambia ufanye?
Check up. Au unafanya kwa sababu umejisikia?
Or you are doing because you are feeling like.
Au wakati mwingine unafanya mpaka usukumwe?
Or sometimes you do until you are pushed.
Kama hamna wa kukusukuma,
If there's no one to push you,
unakuja kuzinduka mwakani mwezi wa 6.
you come back to senses next year in January, in June.
Ndio unarudi tena, baba ni muombaji, baba we ni muombaji kweli kabisa, Bartolomayo muombaji.
You come back to senses, say, Daddy, truly you are the beggar Bartholomew.
You know, if you do spiritual checkup, check, are you still in assignment?
Unajua,
Write it down.
ukifanya uchunguzi wa kiroho, je, bado upo katika kazi ambayo Mungu alikuambia ufanye?
Are you still in your assignment? Hello? Are you still in your assignment?
Bado unafanya kazi ya Mungu?
Uko kwenye kazi yako?
Are you in your assignment?
Kuna wengine wameshahama.
Some have shifted.
Waliitwa kuomba, wamewashinda kuomba, sasa hivi wanaimba kwaya.
They were called as intercessors.
Wanasumbua huko kwenye kwaya, wanavuta huko hawaelewi, wanavuta huko hawaelewi.
Now they are singing in the choir. They are making troubles in the choir. They understand nothing.
Wengine waliitwa kuimba kwaya, hata wameshakimbia, wamevaa protocol.
Some were called to sing in the choir.
Shemasi.
Now they are protocols. Now they are deacons.
Shemasi.
Now they are deacons.
Paka afe amepita vitengo vyote.
Until they die, they've gone through all the sections.
Are you still in your assignment?
Je, bado upo katika kazi ya Mungu?
You know, I can prophesy,
Ninaweza kutoa unabii, lakini sio kazi yangu.
but that's not my assignment. When it comes the time of healing, that's where I've called you.
Inapokuja wakati wa uponyaji,
That's my assignment.
hiyo ndio kazi yangu.
Even preaching is not more of my assignment.
Hata kuhubiri sio zaidi kwangu.
It's an addition of a gift. Yesu aliponitokea mimi alinionyesha viwete,
When God appeared to me, he showed me cripples, the deaf, people that live.
viziwi, watu wasio na miguu. Wito wangu ni kwenye eneo ya healing.
My call is the area ya uponyaji.
That's where God appeared to me.
Ndiko huko Mungu alitokea.
Ukiona umepita kwenye mikono nikakuombea hujapona, shida sio Mungu wala sio mimi wala sio shetani, shida ni wewe mwenyewe.
If you pass through these hands and I pray for you, you are not healed. The problem is not even Satan or God.
I have a genuine covenant of healing.
Nina wito kamili kabisa wa kweli katika upande wa uponyaji.
Na ndio maana huwa sisahau, nasema hapa kila leteni wagonjwa.
That's why I don't forget, every day I repeat, bring the sick.
Miaka fulani Mungu aliniambia walete wagonjwa, weka madaktari pale.
Some years God said, bring the sick people and bring the medical doctors there.
Mnakumbuka?
You remember?
Tukaleta madaktari wakakaa kule.
The medical doctors were lined up there.
Unaenda unapimwa, tunadhibitisha una sukari kweli
You go and you take a test and you confirm, are you having diabetes or not?
au kiswali chako kinakujaga na kupotea.
Or maybe it comes, it's on and off.
Una ukimwi kweli?
Do you really have HIV?
Madaktari wakajaa pale.
Doctors were there.
Tunakuombea hapa, unaenda kuponywa pale.
We pray for you here. You go and do a test.
Unaenda kutest pale.
You go and do a test.
Wote Mungu akawaponya.
All of them got healed.
Wenye ukimwi, wenye kansa, wenye
With HIV, with the cancer.
iko YouTube. Are you still in your assignment?
But je, upo katika kazi yako?
Yawezekana umeshajitungia kazi yako wewe mwenyewe.
You might have coined another work.
Na kuna wengine ambao Mungu amewapa vikazi vikazi, mkavidharau vile vidogo vidogo mlivyopewa.
As some people, God has given you small, small, small duties and you have despised them.
Unang'ang'ania kuja kupewa madhabahu.
You want to be given in the altar.
Ile kazi Mungu aliyokupa, are you still doing it?
That assignment God gave to you, bado unafanya?
Wewe sikiliza Bwana.
Listen.
Yesu mwana wa Mungu amekaa na mitume, amewafundisha kazi.
Jesus, the Son of God, was the disciples and he taught them to work.
Na akawaambia mtapokea na Roho Mtakatifu.
And he told them, shall receive the Holy Spirit.
Bwana we, Yesu alipokufa, Petro akawaita wenzake kikao.
When Jesus died, Peter made a meeting with others.
Akawaambia shalom shalom,
He said, Shalom, shalom.
Kristo tumaini letu.
Christ.
Akawaambia wenzake samahanini.
He told the colleagues, guys, excuse me.
Mmewahi kusikia mtu amekufa akafufuka?
Haven't you heard someone who died to be raised again?
Huyo ni Petro.
This is Peter.
Mmewahi kusikia?
Have you heard about that?
Kweli huyu jamaa ametuambia siku ya tatu atafufuka.
Truly, this man said on the third day will be raised.
Lakini kwa kweli siku tatu ni nyingi kulala njaa.
But surely, 3 days are so many to be starving.
Narudi zangu kuvua samaki.
I go back to fish.
Na mitume wakamwambia na sisi tutakufuata.
And the other apostle says, we join hands with you. We will follow you.
Si kila unayemfuata anajua anafanya kitu sahihi.
Not everyone you follow know they do the right thing.
And the apostle said to Peter, and we will follow you.
And others wakasema kwamba sisi tunakufuata.
Make sure that anyone you follow,
Hakikisha kwamba kila mtu unayemfuata
he is in a right assignment.
yupo katika kazi sahihi.
And listen to me.
Nasikiliza,
God never change assignment in a journey.
Mungu habadilishi kazi njiani. This born again.
Nasema Mungu habadilishi kazi njiani.
I'm saying God never change assignments on the way.
Yesu walimchukua
Jesus, they took Jesus.
wakataka wamfanye mfalme wao. Yaani umewahi kusoma hapo?
They want to make him a king. They took Jesus.
Wakamchukua Yesu wakataka kumfanya mfalme wao.
They took Jesus. They want to make him their king.
Sasa unaonaje? Watu wameona Yesu ana mikate ya bure tena ya miujiza, sema amina.
How do you see? People see. Jesus had a free bread.
Yaani haina haja ya kulima ngano, Yesu anaweza kuzalisha mikate haraka haraka.
Miracle. Why should we grow wheat again if Jesus can give them bread?
Mimi sio kama unanielewa kitu nasema.
Do you understand what I'm saying?
Yesu ana samaki bila kuvua.
Jesus has fish without going to fish.
Wakamkamata wanataka kumfanya, Biblia inasema akaondoka akawakimbia.
They took him.
Kwa nini? Anajua there is no way out.
The Bible says
God can change the assignment within assignment.
Yesu aliwakimbia. Kwa sababu gani? Alikuwa anajua kwamba Mungu hawezi kubadilisha kazi katikati ya safari.
So Jesus ran. He said, no, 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 no.
Hivyo Yesu alikimbia akasema hapana.
Kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena mlimani yeye peke yake.
Therefore,
Yaani hii ilikuwa sio ya kukaa na kujadiliana, unakuwa mfalme unataka au hutaki.
this one was not for discussion.
The influence was too much.
The pressure ilikuwa ni kubwa zaidi, whether you like or not, tunakufanya kuwa mfalme.
Lakini Jesus ran away from the position because he's out of the assignment.
But Jesus set himself aside. Sababu kuwa mfalme ilikuwa ni nje ya kazi aliyotumwa nayo.
What's your assignment?
Kazi yako ni ipi?
And why have you changed your assignment in the midst of your journey?
Na kwa nini umebadilisha kazi yako katikati ya safari?
Watch and be sensitive.
Chunga sana na uwe makini.
Umeitwa kuwa nani? Mimi ni mwimbaji mpaka kufa.
What you called for? I'm a singer to death.
Kesho unasimama unasema, naona
Tomorrow, you stand and say, I see
nimeongezewa jicho.
an eye has been added to me.
Prophet,
Sasa ni nabii.
masikio ya mbinguni, tabernacle.
The heavenly, the tabernacle ears.
Hujamaliza kuimba watu wakaokoka, ndio utatabiri watu waokoke.
You have not finished to sing people to be born again. Now we want to prophesy for people to be saved.
Who assigned you to change your assignment?
Nani amekupa kazi ya kubadilisha kazi yako ya awali?
When you do spiritual checkup, always make sure you are still checking if you are bind, you are in your first assignment.
Unapofanya uchunguzi wa kiroho, daima chunguza kama bado umebaki katika kazi yako ya mwanzo.
Make sure you are serious with that.
Hakikisha kwamba uko makini katika ile kazi yako ya mwanzo.